Wetu Idi Mobi Mfaume amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambaye yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambaye yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya Kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga ni tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambayo yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume, amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu, jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma, ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga ni tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambayo yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume, amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu, jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma, ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga ni tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambayo yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume, amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu, jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa.
Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma, ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante. Habari mbaya sana bana, tumepata msiba mzito sana sana. Tumeondokewa na Idi Mobi Mfaume, mlinzi wetu wakati. Hakika ni majonzi makubwa ambayo yametanda kwetu kama uongozi, na niseme Tanzania imegubikwa na machozi kutokana na kifo cha mwanamichezo wetu Idi Mobi Mfaume. Amefariki leo.
Naam, pengine sasa Tobias Kifaru, nini kimepelekea kifo cha Idi Mobi?
Ni ghafla tu, jana alipata mshituko wa kichwa, tukampeleka hospitali ya kiwanda cha sukari Mtibwa. Madaktari wakasema hapana, lazima tumpeleke hospitali yenye vifaa maalum za kuweza kufanya uchunguzi wa tatizo lake. Tukampeleka hospitali ya Mission Tuliani Bwagara, na hali yake ikaonekana si nzuri, tukamtoa pale kwa ambulance kumpeleka hospitali ya Benjamin Dodoma, ambako alipokelewa vizuri akifanyiwa vipimo kuweza kubaini nini ambacho kinamsibu. Lakini leo amefariki. Kwa hiyo niseme ni pigo kubwa kwa wanamichezo nchini Tanzania kuondokewa na ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu. Ni pigo. Uongozi wa kiwanda cha sukari na uongozi wa klabu ya soka Mtibwa hivi sasa tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu Idi Mobi kuanza safari kesho kuelekea Shinyanga.
Na sasa taratibu za mazishi na vitu vingine ziko vipi, Tobias Kifaru?
Shinyanga tukifika Shinyanga ndipo tutajua familia, mpango wa familia, lakini mazishi yatafanyika Shinyanga.
Okay, Tobias Kifaru, poleni sana.
Asante, asante.
Naam, huyo ni Tobias Kifaru Liga la Mbwike, kama ambavyo umemsikia. Amethibitisha kifo cha Idi Mobi. Alikuwa ni beki huyu wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Mtibwa ambao wamekuwa bora sana pia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na Idi Mobi ndio kama ambavyo tumesikia, hali si shwari, amepotea duniani na hatuko naye tena. Lakini wakati huu watu kadhaa wametuma jumbe zao hapa. Huyu anasema Maxime Masinga anasema RIP, rest in peace. Upendo Lwendo anasema rest in peace Idi Mobi. Na wewe pia mtazamaji na msikilizaji unaweza ukatuma comment yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza ukatuma maoni yako vile ambavyo unaweza ukasema lolote, unaweza ukamtakia ukaandika rest in peace Idi Mobi, nami napitia ujumbe wako mfupi ambao umetuma hapa. Rest in peace Idi Mobi, ambaye kama ambavyo Tobias Kifaru umemsikia amethibitisha kwamba ilikuwa tu ni kichwa kinamuuma Idi Mobi, na mwisho wa siku ghafla tu ikatokea amepoteza maisha. Matthew Twimanye anasema rest in peace mpiganaji wetu Matthew Twimanye. Tumeona ujumbe wako pia, anasema rest in peace mpiganaji wetu. Ni baadhi ya comment ambazo zimetumwa hapa kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kuendelea kutuma comment yako kupitia channel hii na tunazipitia hapa wakati huu, wakati tupo katika msiba mzito Wana michezo, tupo katika msiba mzito baada ya Idi Mobi kututoka. Idi Mobi mwenyewe ni huyu hapa. Idi Mobi mwenyewe ni huyu hapa, kama ambavyo tunaweza kumuona. Huyo ndio Idi Mobi, amecheza Mtibwa Sugar, na usiku huu kama ambavyo Tobias Kifaru amesema, usiku huu anaelekea sasa Dodoma kwa ajili ya kuchukua maiti, na wakishachukua maiti sasa hiyo watakuwa wanaelekea Shinyanga kama ambavyo Tobias Kifaru amezungumza. Matthew Timanya anasema rest in peace mpiganaji wetu. Samuel Liza, Samuel Liza anasema tuko pamoja, poleni sana. Asante sana Samuel Liza anasema tuko pamoja, poleni sana. Salome Daniel anasema pole sana. Salome Daniel pia tumeona ujumbe wako hapa. Kaandika hivyo, lakini wengi hapa naona wameandika rest in peace. Maxime anasema rest in peace. Upendo Lwendo, RIP Idi Mobi, na wengine kadha ambao wametuma jumbe zao hapa. Kama ambavyo nafahamu ni msiba wa Idi Mobi, na Tobias Kifaru ametufahamisha kwamba wa usiku huu wanaelekea Dodoma. Usiku huu wanaelekea Dodoma, na wakifika Dodoma watapoanza safari ya kuelekea Shinyanga. Wakifika Shinyanga, na sisi tutaendelea kukufahamisha kwa kile ambacho kinaendelea katika msiba huo wa Idi Mobi ambao mazishi bila shaka atafanyika Shinyanga, ambako ndio kwao. Kwa hiyo wanaelekea Shinyanga, na wakifika huko Shinyanga basi tutapewa utaratibu mzima kutokana na vile ambavyo familia wenyewe wamepanga utaratibu wao wa mazishi utakuwa vipi. Lakini fahamu hivyo kwamba Idi Mobi hatuko naye tena duniani. Idi Mobi ambaye amecheza Mtibwa Sugar na kifo chake kimempata kama ambavyo Tobias Kifaru amethibitisha kwamba alikuwa anaumwa tu kichwa kilikuwa kinamuuma, baadaye basi akatutoka. Na taarifa ziko hivyo, tutaendelea kukufahamisha kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, utaendelea kupata taarifa.